FIXTV, we can fix it.
Kwa majina kamili naitwa Douglas Ogero, na mimi nafanya katika idara ya rasilimali watu ama kwa kimombo Human Resource Department. Kando yangu niko na mwenzangu anaitwa Furaha Mambo, na sote pale katika ile ofisi tuko watu wanne. Kinachofanya tukuwe na kikao kama hiki ama tukuwe na hali kama hii ni kwa sababu ya kwamba msimu wa sikukuu unakaribia, na wiki iliyopita tuliweza kufanya mawasiliano rasmi ya kwamba ifikapo Ijumaa tarehe 22 baada ya kazi ndio itakuwa ni siku ya mwisho ya kazi. Kisha baada ya hapo watu wataenda, wanaruhusiwa kwenda nyumbani kwa ajili ya hali ya sikukuu ambayo sikukuu yenyewe inaanza Jumatatu hadi Jumanne. So ile mawasiliano tulifanya ni ya kwamba baada ya Ijumaa watu wataruhusiwa kwenda nyumbani, kisha tarehe 27 warudi kazini.
Natumai tushapata ujumbe kamili, lakini tunasubiri feedback kutoka ndani. Wenye wameenda tuwe na subra, wakitoka tutajua chenye kimeendelea huko ndani na tutajua the way forward, sawa? So tukuwe na subra, tusiwe na kelele, sawa?
Maneno yenu, yani tuseme maneno yetu, si yenu nyinyi, ambayo tuliraise jana. Tumeenda kule kwa ofisi na hawa wakubwa wa kampuni na department mbalimbali zile za serikali yetu kuu. Naona hapa kuna maofisa, hawa ni wakubwa wetu katika upande wa administration. Kwa hivyo wacha niwapigie makofi, maana mmepoteza muda wenu huko kwa kuja kutusikiliza sisi wananchi wenu. Kwa hilo tunashukuru. Tumegongana vichwa, mwafaka au majibu yenu yote yatatendeka, na lile lenu la pesa pia nalo limo ndani.
Kwanza mimi nataka kuwashukuru nyinyi kwa sababu ya uvumilivu wenu na pia kwa kutufanya sisi ndugu zenu ambao tuko katika mamlaka ya serikali kujua zile changamoto ambazo mnapitia. Kila jambo iko na sababu yake, si ni kweli? Hawa viongozi wenu ambao mmetupatia saa ile nilikuja hapa asubuhi, wamekwenda na sisi. Tumekuwa na mkutano wa muda mrefu, na nikawaambia kulingana na ile gumzo yenye tumekuwa nayo hapa muda mrefu, hata haina haja tutumie gari, tutatembea mpaka tufike kule ndugu zetu wako tuweze kuongea nao. Sasa kwa heshima ya Mheshimiwa Rais nimekuja hapa, hata nimeona nyinyi mnapenda chama ya rais ya UDA, nimeona mashati hapa. Huyu rais ndio mwenye hii mradi na nyinyi ndio mnalipa kwa hii mradi. Sasa tumekubaliana tukasema kwenda kwa sikukuu hakuna sheria ambayo inaambia mfanyikazi alazimishe tajiri yake kumpatia pesa ya kwenda sikukuu. Hakuna. Si ni kweli jamani? Hakuna. Hiyo tuelewane. Halafu kila mmoja hapa alisign contract yake mwenyewe. Hata kama zile changamoto tumeelezewa, kila mmoja alisign contract yake na tuko na tarehe yetu ambayo huwa tunalipwa. So tumekubaliana round figure, we unapokea 200,000, we unapokea shilingi 10, we unapokea shilingi 5, we unapokea 50,000. Naomba mpokee makubaliano yetu. Sisi tumesema na tumesema hiyo pesa itolewe haraka iwezekanavyo. Ile iko na ile tutaongeza, lakini tumesettle. Manake 7 ongeza 4 ni 11. Ukigawanya katikati 5.5. Tukasema flat rate, kila mwenye anafanya kazi hapa kwa mradi ya Mwache Dam apewe 5,000 waende Krismasi wakasherehekee. Halafu siku mbili baada ya mwaka mpya, ile tarehe 5 yetu Kuja uchukue mshahara wako.
Naona sasa nyuso zimenyoroka nyoroka kidogo, si ndio? So makubaliano ni hayo. Tumejaribu kusukuma. Unajua sisi ukituona, sisi tuko katikati, si ndio? Tuko katikati yenu na tuko katikati ya mwajiri, si ndio? Tumekuwa hapo katikati. Na baada ya kuangalia na kuconsider both sides, tukaafikiana hiyo. Si sawa? So tunaomba mchukue hiyo na mwende Krismasi vizuri. Na pia pengine kuna jambo moja amesahau kusema, ni kwamba tumekubaliana ile siku yenu ya jana na hii ya leo mtalipwa kwa mshahara, ni kama mtakuwa kazini. So si mnaona hata sisi tumewatetea si ndio?
Ndio.
Lakini mimi naomba pia, unajua nyinyi ni wafanyikazi. Hata sisi ukituona sisi ni wafanyikazi. Sometimes mkiwa mna jambo, tafuteni njia mtafikisha hilo jambo bila ya vurugu mingi, si ndio? Sawa? Nimefurahia mtakuwa na viongozi, mtakuwa mnafikisha hayo maneno hapo so that hatutaki jambo ikuje ikuye paka ifikie hapa, si ndio? Ni sawa? Alafu pia muheshimu employer wenu, si ndio? Ama vipi? Na Mungu najua mkikaa naye vizuri, naye atakaa na nyinyi vizuri, ama vipi? Wewe ukiandika mfanyikazi wako kama tuseme na kuchunga ng'ombe, akiishi na wewe vibaya vibaya, utafanya nini? Utamtimua? Umesikia? Sasa chukua huo mfano mdogo tu. So wezeni kuishi na huyu employer wenu vizuri, na I'm sure hata yeye akiona mnaishi na yeye vizuri, na yeye ataangalia vizuri maslahi yenu. Si sawa? So yangu ni hayo na nashukuru sana. Asante.
Niliwaelezea kweli, si mnaona ameconfirm hakukuwa pesa, si maneno yangu. Kila kitu nachosema naambiwa na wakubwa, si maneno yangu, si ni sawa? Na niliwaelezea kinacho affect hata mimi kinani affect, si ni sawa? Lakini tumeongea tukajadiliana na tukakubaliana kuwa mtapewa hiyo 5,000 na itapeanwa by Friday before watu waende nyumbani, si ni sawa? Ambayo by the time mnalipwa tarehe 5 ndio employer atatoa. Si hiyo iko sawa kabisa?
FIXTV, we can fix it.